Madini ya almasi ni madini tofauti sana na madini mengine, lakini yenyewe yako upande wa vito vya thamani. Vito vya thamani viko tofauti sana na madini ya gold au ya dhahabu. Na utofauti unaofanya ni kwa sababu yenyewe yanaangaliwa katika vitu vinne: rangi, uzito, alafu na kuna kitu kingine wanaita umbo au shape na clarity, yani ule ung'avu wa almasi. Ndicho kitu pekee ambacho kinaweza kukatofautisha na madini mengine ya dhahabu, hasa dhahabu. Kwa hiyo vito kwa ujumla yanawakilishwa na almasi, lakini almasi ndivyo inavyotenganishwa au inavyotofautishwa na madini mengine. Hata katika uuzaji, katika upatikanaji, sio rahisi sana kuiona almasi kama mtu mwingine anavyofikiria, lakini lazima uwe na ufahamu kwamba haya madini yanapatikana wapi na yanapatikana kwa namna gani. Ndipo hapo unaweza ukasema kwamba hii ni almasi, hii ni dhahabu. Mchakato kwenye madini ya almasi yako tofauti. Kwanza hata yanavyochimbwa yanaweza kawa ni sawasawa na gold na dhahabu, lakini sisi tunapokuwa tunayachimba, yanapokuwa tayari yanatolewa kule shimoni na kwenda kwa ajili ya uchenjuaji, tunayapitisha kwenye mtambo ambao na kazi yake kubwa ni kusafisha. Kwa hiyo yanaanzia hatua za awali mpaka za mwisho, lakini hatua za mwisho huwa tuna madawa yanaitwa ferrosilicon. Yale madawa huwa kazi yake kubwa ni kutenganisha kati ya almasi na ule mwamba ambao tunauita kimberlite. Kwa hiyo ili uweze kuipata almasi lazima uwe na zile dawa. Zile dawa maana yake zinatenganisha ule mwamba ambao tunauita kimberlite utoke kwenye almasi na almasi jitenge. Na almasi inapojitenga inajitenga na baadhi ya vitu ambavyo vinaambatana navyo, tunaviita viashiria. Sasa vile viashiria vilivyopatikana vinakusanywa, vinaitwa concentrate, na then wanavipeleka sorting. Kule sorting maana yake wanafanya kazi ya kuzitofautisha almasi katika ubora wake wa aina tofauti tofauti. Kwa hiyo mwisho wa siku sisi hatuna namna ya kuweza kusema kwamba tunachonga au tunafanya nini, lakini once tunapokuwa tumezipata zile almasi tumezitenga kwa kutumia mkono. Sorting kule wanatumia mikono, hand sorting. Wanazisoti and then baadaye tunafanya uhakiki wa zile almasi kwamba ndizo zenyewe, and then baadaye kuna zisafirisha kwa ajili ya mauzo. Lakini katika hiyo process lazima kuwe kuna mwakilishi kutoka serikalini ambaye anakuwa kwenye hatua za mwanzo mpaka za mwisho. Kama nilivyojaribu kueleza awali kwamba almasi inategemea vitu vinne: rangi, uzito, ung'aavu na ile umbo. Kwa hiyo mtu anapoipata almasi anataka kwenda kuiuza, lazima aende kwa wataalamu. Wale wataalamu watamsaidia kuifahamu kama hii ni almasi ama sio kupitia hivyo vigezo vinne. Na wanapomhakikishia kwamba vile vigezo vinakidhi mahitaji ya almasi, basi anakuwa yuko huru kwenye kuiuza. Lakini huwezi ukaipata ukaiuza moja kwa moja, kwa sababu kuna wengi siku hizi wanaweza wakakuletea kichupa wakwambie ni almasi. Kwa hiyo usipopita kwa wataalamu, maana yake unaweza ukauziwa almasi. Kwa hiyo unashauriwa kwenda kwa wataalamu ambao wako kwenye taasisi za serikali au taasisi binafsi, wana vifaa ambavyo vinaweza kukusaidia kutambua hii ni almasi au sio. Ndipo unaweza kufanya mauzo yako kwa uhakika zaidi. Asante sana.